نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, hakika sifa ya wanafiq siku zote huwa wanapenda kumhadaa Allah. Allah ndiye aliyoumba na anajua yale asiri katika nafsi zao, lakini pamoja na hayo hutaka kumhadaa Allah. Utapeli katika dini, utapeli katika ibada zao, utapeli katika maisha yao. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, lakini ye Allah ndiye anaohadaa. Idha qamu ila sala, kwanza sifa zao hawa wakisimama kwenye swala qamu kusala, sifa za wanafiki, wanasimama kwenye swala wavivu wavivu tu, hawasimami kwa nashat, kana kwamba unasimama unaongea na mfalme wa wafalme ambaye ni Allah subhanahu, anayemiliki pumzi zao, anayemiliki riziki zao, anayewaendeshea mambo yao. Lakini mnafiki anaweza kuja akasimama msikitini ukadhani kwamba yani kaja kuswali, lakini akisimama kwenye swala ile hima, yani ile swala anayoiendea hana hima hiyo. Lakini lengo ni nini? Yurauna nnas, wao wanataka kuwadanganya watu kwamba wao ni watu wema sana, wanafanya ibada, wanaswali. Yurauna nnas fil haqiqa la yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Allah ila pasenti ndogo tu ile ambayo ya kuonyesha watu. Mudhabidhabina baina dhalik, hawa watu ni watu ambao hawajulikani, ni watu ambao kwenye wema hawapo, kwenye wabaya hawapo. Mudhabidhabina baina dhalik, la ilaha ula wala ilaha ula, huku hawapo wala huku hawapo. Haya ni mambo ambayo kwa Muislamu lazima atofautiane na mnafiki katika tahara yake, katika ibada yake. Akisimama kuiendea swala, anaiendea kwa mapenzi, huku anafurahi kuiendea swala. Akitoa sadaka anafurahi na huku ana hofu, hii ninayoitoa hii ya Rabbi imekubaliwa au imekataliwa? Ndio sifa ya watu waliokuwa wema. Lakini sifa ya wanafiki, wanachukia kwamba natoa tu kwa sababu niko mbele, natoa tu kwa sababu nitoe tu, lakini kwa dhati ya utoaji wallahi wanachukia. Inawezekana hata katika msikiti, inawezekana likatokea, si msikiti, misikiti yote inawezekana. Jamani, sikuna mchango hapo? Msitoe, usitoe mchango, usitoe, usitoe. Kwa nini? Ukisaidia hapo zinaliwa. Inawezekana wa Muislamu unatoa sadaka, umeambiwa bwana jirani yenu huyu ana watoto mayatima, hebu toa. Ukatoa hela nawasaidia, lakini baba yao hawa, mama yao hawa, au nani hao, unatoa ndio, lakini unachukia. Wewe unahitajia huruma ya Allah siku ya Kiyama kwa kitendo ulichokitoa cha shilingi 1000. Allah kustiri wewe, badala ulie kwamba ya Rabbi, nakuomba pesa ninayoitoa hii nifungulie katika biashara zangu, niepushe misukosuko, nifanyie hivi na hivi na hivi, Mola wangu ikubali hii, Mola wangu ikubali. Wewe unachukia, unaona karaha kumsaidia. Sio sifa ya Muislamu. Sifa ya Muislamu anatoa huku moyo umefunguka, ina huruma na mapenzi, anajua hapa natoa ni udugu wa Muislamu. Lakini kwa wewe Muislamu, ili unusurike na sifa hizi, ipime nafsi yako. Je, akifaulu huyu jirani yangu Muislamu, watoto wake wakasoma, akafungua duka, akaishi vizuri, hivi wewe unafurahi kwa hili? Kwa sababu sifa ya wanafiki katika nafsi zao, hafurahi kheri yoyote inayompata Muislamu mwenzake. Haya ninayoyazungumza yananigusa mimi mzungumzaji, lakini yanakugusa na wewe msikilizaji. Mawaidha ni mfano wa treni, ukikaa kwenye reli atakugonga. Jukumu ukiambiwa lete istighfari, badilika. Isije ukahaya unayoambiwa siku ya Kiyama ukawa huna hoja.